Ian Keitani tutakuwa tunasonga hadi Naivasha. Usafiri ulisitishwa katika barabara kuu ya Naivasha kuelekea Kirima baada ya wakazi wa eneo la Karati kufanya maandamano dhidi ya utovu wa usalama. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji hao. Aidha, wakazi hao wameitaka serikali kuingilia kati na kutoa suluhu kwani wanahofia maisha yao.
Utovu wa usalama katika eneo la Karati Naivasha kumewafanya wakazi hao kusitisha shughuli za barabara kuu ya Naivasha Kirima, ambapo wameanzisha mgomo wakitaka suala hilo litatuliwe.
Sisi kama wakazi wa area hii ya Karati tuko na machungu mingi sana kwa venye hatuna security mahali hapa. Tumekuwa kila wakati tunatoka usiku, especially mimi kwangu ng'ombe zangu zinalala kwa nyumba, wamekuja zaidi ya mara tano. Hata mkikuja mtakuta already nimejengea nyumba zinalala kwa nyumba.
Wakazi hao ambao wametawanywa na polisi kwa vitoa machozi wamewataka polisi kwenye kituo cha Karati kuhamishwa kwa madai kuwa polisi hawa ndio wanasaidia uhalifu.
Police station wakanipea tu OB peke yake, hata hawakukuja kuangalia chenye imeibiwa kwa kazini ama kufuatilia nini imetendeka huko kazini. Hakuna chenye walifanya, hakuna security hata kidogo. Waondolewe, tuletewe wenye wako na security, ama tubaki peke yetu tukijua hakuna security kwenye tuko.
Kiongozi wa kijiji hicho Erastus Kahugo amedokeza kuwa wahuni hao wanalenga wizi wa mifugo, maduka ya biashara na boma za watu, ambapo jamii nyingi zimeathirika.
Kwa kila boma kumeibua ng'ombe na wengine kuku, pia hata vitu za nyumba. Wanakuja mchana na jioni, wanafungua kwa nyumba, wanatoa vitu. So kwa hivyo kama wananchi wanalia, vitu zimeibiwa sana, especially kwangu, hata mimi wamekuja zaidi ya mara tano.
Nelly Wanjiku ambaye pia ni mkazi wa Kirati ameongeza kuwa imekuwa kawaida wezi kutekeleza wizi huo na amempongeza chifu wa eneo hilo kwani ndiye afisa wa usalama pekee aliyewaokoa kulipokuwa na shambulio.
Tuko na chifu mzuri sana kwa sababu kama sasa tunapotoka yeye hutoka, lakini sasa security yenye tumeletewa hapa, hiyo ndiyo shida kwetu, kwa sababu si mara moja, sio mara mbili, tumekuwa tunatoka nje kama raia. Raia ndio huwa wanafika mara, yani first before hawa afisa.
Kamishna wa Naivasha Mutua Kisilu amekanusha madai ya uwepo wa magenge ya uhalifu katika eneo hilo, akisema kuwa wamekabiliana na visa vya uhalifu kikamilifu. Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.